Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV popote pale unapoitazama katika kona ya dunia, ni kutokea Bamaga, Tanzania. Tunayo habari kidogo ni ya kusikitisha, ni kuhusiana na sakata la maiti 7 zilizopatikana katika eneo la Mto Ruvu. Global TV ilifika eneo la tukio na kubaini mazito. Sakata la kuokotwa kwa maiti 6 kwenye eneo la Mto Ruvu katika eneo la kitongoji cha Mtoni, kata ya Makurunge, wilayani Bagamoyo katika mkoa wa Pwani limezidi kuchukua sura mpya, huku wakazi wake wakikumbwa na taharuki. Maiti za watu hao zilionekana zikiwa kwenye viroba vilivyofungwa kwa mtindo wa vifurushi vikienea katika eneo la Mto Ruvu jirani na daraja lililopo katika kijiji hicho. Kufuatia taharuki hiyo, mwishoni mwa wiki iliyopita, waandishi wa Global TV kwa majina Isa Mnali pamoja na Richard Bukosa walifika eneo la tukio na kuzungumza na wanakijiji, ambapo ndipo yakaibuka mambo mazito nyuma ya pazia. Na hii ni taarifa kama inavyosomwa kwako kupitia mwandishi wetu kutoka studio za Global TV kwa jina Kasmiri Mseleche.
Wakazi hao walielezea Global TV kuwa baada ya kugundua miili hiyo, baadhi yao walipeana taarifa na kukusanyika eneo hilo, ambapo wakazi hao walimpigia simu mwenyekiti wa kijiji chao aliyetambulika kwa jina la Maneno Mafumba, ambaye alifika na kujionea tukio hilo. Walisema kuwa mwenyekiti huyo alimpigia simu mkuu wa polisi wa wilaya ya Bagamoyo OCD Maro, ambaye alifika eneo hilo akiambatana na madaktari wa hospitali ya Bagamoyo, kisha kwa pamoja walishirikiana na halmashauri ya wilaya kuiopoa miili hiyo kabla ya kuizika mahali hapo hapo kutokana na kuharibika vibaya.
Kwa jina naitwa Maneno Alphonse Mafumba, mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Mtoni, kata ya Makurunge. Mnamo tarehe 6
Kwa tarehe 6.
mwezi wa 12
Mm.
nilipigiwa simu na raia wema, wakanambia, bwana, huku chini kwenye mto tunaona kuna viroba vinaelea, lakini hatujui kwamba ndani yake kuna kitu gani, njoo tuviangalie.
Mm.
Ilibidi nitoke nyumbani kwangu saa 2 ile asubuhi, nikaja.
Asubuhi.
Kwa kuwa vilinasa pembeni, ilibidi tuvisogeze kwa pembeni kuviangalia. Kuangalia ndio tukakuta baadhi ya miguu imejitokeza nje, ndio tukagundua kwamba kuna viumbe vya binadamu. Kwa hiyo nikapiga simu polisi, polisi wakaja pamoja na dokta kuangalia, ni kweli tulifungua tukasadikisha kweli ni miili ya watu kwenye viroba hivyo, lakini kwa kuwa miili yenyewe ilikuwa imeharibika sana haiwezi kuchukulika, basi tukafanya hatua ya pamoja kuistiri katika eneo hili hapa ambalo linaonekana.
Mm. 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 Sasa mwenyekiti, hakuna mtu yoyote au raia yoyote hapa maeneo haya ambaye amejitokeza kusema ampoteza ndugu yake au jamaa yake amuone?
Kwa kweli katika mazingira haya ya karibu Bagamoyo hapa mjini au kwenye ukanda kwenda Kiwangwa, Kayosi, sijapata mtu yoyote kusema kwamba kuna mtu ndugu yake amepotea.
Mm. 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 Mm.
Hilo halijatokea toka tulivyozipata hizi maiti juzi mpaka hii leo, maana tumezipata maiti hizi ziko 6.
Ilikuwa juzi tarehe ngapi?
Tarehe 6 msema.
Juzi ilikuwa tarehe 6.
Sasa mwenyekiti, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa eneo hili, sawa, ulisha nani, ulishapita kila maeneo kidogo ya maeneo haya kuangalia kama kuna mtu yoyote ambaye ndugu yake hayupo?
Ndio. Nimepita na nimeulizia ulizia, lakini hakuna tukio lolote nililoambiwa kwamba kuna mtu kapotea.
Mm.
Wote ni wapo, sababu mtu akishapotea lazima taarifa zitafika kwangu mimi, kwa sababu ndio kiongozi kwenye mji.
Mm. Ah. Na huu mto unavyohisi, huu mto umetokea wapi? Yaani haya maji yanatoka wapi mpaka kufika hapa?
Haya maji yanatokea mto Morogoro, napita mto Ruvu chini,
Mm.
unakuja huku kwetu.
Morogoro.
Unatokea Morogoro huu mto.
Alafu unapita
Unapita Ruvu Darajani, Ruvu Darajani kwenye mtambo wa maji, mtambo wa maji unashuka huku unashukia baharini.
Global TV ilifunga safari hadi kwa OCD Maro ambaye alikiri kutokea tukio hilo, lakini naye akiwa hajui ilikotokea, hivyo jeshi hilo kuwa kwenye uchunguzi wa tukio hilo. OCD Maro alisema kuwa ni kweli miili hiyo ilikutwa eneo hilo ikieleaelea na tuliopoa kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali ya hapa Bagamoyo pamoja na wanakijiji wa eneo hilo. Kwa kuwa iliharibika sana, ilibidi izikwe pale pale kando kando ya mto baada ya kufanyiwa uchunguzi wa madaktari. Ile miili ingekuwa haijaharibika sana, tungeweza kuhifadhi chumba cha maiti kwa ajili ya kutambuliwa, lakini hilo ilishindikana kutokana na miili yenyewe ilivyoharibika, alisema Kamanda Maro. Hata hivyo, OCD Maro aliwataka waandishi wa Global TV kufika kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani ACP Bonaventure Mushongi kupata taarifa kamili kwa kuwa yeye ndiye msemaji wa mkuu wa mkoa huo. Global TV iliwasiliana na Kamanda Mushongi ambaye alikiri kutokea kwa tukio hilo na kusema muda huo huo alikuwa nje ya ofisi yake akielekea wilayani Mkuranga kushughulikia masuala fulani. Katika mahojiano na Global TV, wakazi wa kijiji hicho walilaani kitendo hicho wakisema kimewatia hofu, kwani hawajui kama mauaji hayo yalifanyika kijijini kwao au miili hiyo ilitoka mbali na eneo lao. Huenda mauaji haya yamefanyika hapa hapa kijijini, hivyo ni lazima tuwe na hofu, alisema mkazi mmoja. Naye mwenyekiti wa kijiji hicho alipozungumza na Global TV alisema kuwa kufuatia tukio hilo wameshatangaziana sehemu mbalimbali kijijini hapo na vijiji jirani ili kama kuna mtu amepotelewa na ndugu yake ajitokeze, lakini hakuna aliyejitokeza.